Naam, sasa ni kwamba kile ambacho wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Harmonize katika ile ngoma anamficha, tunaona aliweza kuwa na mrembo ambaye alikuwa nyuma yake, alikuwa anamficha, au sio? Ni ngoma fulani hivi amazing. Sasa bwana, tunaona mrembo huyo bwana, inasemekana kwamba anaenda kwa jina la Sishikiki. Sasa aliweza kuhojiwa na kituo cha Wasafi na aliweza kuulizwa maswali mengi kuhusiana na Range, kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Harmonize yalikuwa vipi. Lakini pia kabla sijafika mbali na kukaribisha, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Mrembo huyu bwana kupitia akaunti yake ya Instagram nimeweza kufuatilia kwa umakini sana. Aliweza kuposti, hii ilikuwa ni Januari 30, ambapo maeneo fulani hivi ambapo aliweza kuiposti gari hii na akaandika pale chini caption ikienda kwa hivi ikisema kwamba truly a splendid way to celebrate my happy birthday to me. Ilikuwa ni birthday yake, maana yake gari hii aliweza kuzawadiwa kama zawadi ya birthday, au sio? Ni Range Rover, Range, gari yenye gharama kubwa sana. Sasa katika comment, kumbuka zimepita wiki kama 8, Juma Lokole akaandika kumekucha jamani, kumekucha, karibu kwenye familia ya Range, au sio? Haya, kumbuka na Juma pia ana Range. Rayvany akaja kuweka kopa kopa na fire. Mwingine Petini maana akaandika more life queen. Mwingine anasema kwamba naam. Mwingine sema mimi nakupenda, unanivuruga wewe mwanamke, roho yangu ishi vile Mungu anavyokupangia. Huyu ni Dr. Kumbuka. Mambo kama haya ndio yanafanya tukauze figo. Sasa hivi michezo ni range tu, lazima mvua inyeshe tuone panapo vuja. Hayo yalikuwa ni maoni ambayo mashabiki waliweza kujitokeza kipindi hicho. Sasa bwana, inaonekana kabisa kwamba huyu mwanadada ameweza kutoboa siri kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, wengi hawakifahamu. Kupitia interview hiyo tunaona Mchaga OG aliweza kumuuliza maswali kadha wa kadha na kusema kwamba alipewa na mtu ambaye anamthamini. Yani aliweza kupewa zawadi ya Range na mtu ambaye anamthamini. Sasa tunaona maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kufupisha tu ni kwamba mwanadada huyu ameweza kupata bahati ya kuweza kupata zawadi hii kubwa sana kutoka kwa Makonde Harmonize kama wengi wanavyozungumza hivyo. Na hii inaashiria kabisa kwamba mwanadada huyu inaashiria kabisa kwamba amepewa zawadi na mwanaume, na mwanaume huyu ndiye anayemthamini na kumjali, au sio? Kumbuka bwana, drama zimekuwa nyingi sana town. Ameweza kuhusishwa na kutoka kimahusiano na Harmonize ni baada tu ya Harmonize kuweza kubwagana na Kajala. Na pia wengi wanasema kwamba sababu kubwa ya Harmonize na Kajala kuachana ilikuwa ni huyu mwanadada, au sio? Huyu mwanadada bwana anahusika kwa kiasi kimoja ama kingine katika kuvunjika kwa penzi la Harmonize na Kajala, na ndio maana sasa hivi tunaona anatamba mjini, lakini pia ni mwanadada ambaye pia hana mambo mengi sana. Tunaona katika ngoma mpya ya Harmonize, tunaona ni ngoma ambayo Single Again, ni ngoma ambayo imeweza kuzungumzia maisha yake, lakini pia imeweza kupoteza pesa nyingi sana, kununua zawadi kubwa sana ikiwemo magari. Kumbuka sio Kajala tu ndio aliyepata gari, hata Paula naye pia aliweza kupata zawadi ya Crown. Kwa hiyo ukiachilia mbali na Crown, kuna duka lile la Paula la nguo. Hilo duka bwana, inasemekana kwamba Harmonize ndiye aliweza kutoa mpunga mfukoni kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Paula anapata kile anachokitaka kuweza kuuza nguo, na ndio kitu ambacho kilimfanya hata Kajala kuweza kudumu na Harmonize kwa muda wote huo. Dondosha maoni yako na pia usisahau kusubscribe.